Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Okay.
Ya wanamuita Mwijaku bwana. Mwijaku bwana ameamua kuibuka kwenye akaunti ya mwanadada Hamisa Mobetto.
Sawa.
Jana tuweza kuwaletea story jamani, kwamba Mwijaku anasema msemaji wa shirikisho la muziki kama sifa kubwa ni elimu.
Sawa.
Anasema basi mimi
Anatuma CV zake
niko tayari kugombea hiyo nafasi.
kwa sababu elimu anayo.
Elimu ninayo, muziki na ujua. Anasema nimekaa THT miaka 8.
Okay.
Sasa muziki anajua ndio vile alivyokuwa live na Mwijaku.
Labda anafahamu mbinu za mziki, yani unajua unaweza kuwa unajua mziki lakini kuimba hauna sauti ya kuimba.
Yaani sasa na manager.
Kuna mameneja wengine wanajua kuimba.
Salamu.
Salamu ana hip hop yule. Jamaa anachana sana yule, anachana hip hop hatari sana.
Kuna nyimbo zake?
Kuna nyimbo toka huwa anajaribishia anaimba, yani mshikaji anaimba sana. Kuna kipindi fulani walikuwa na ilikuwa ni kwenye kipindi gani sijui, alimba alikuwa Babtale akachana pale akasema tika nika nini.
Na jamaa hata kuimba kidogo tena jamaa anaimba sana.
Salamu sikia akapewa mic naye akachana. Wale washikaji wanajua, kwa hiyo unakuta unajua jua vile vya kufoka foka vya hapa na pale, si unajua. Lakini Mwijaku anakuambia anataka hiyo nafasi kwa sababu elimu anayo.
Ninayo muziki na ujua, nimekaa THT miaka 8.
Sawa?
So anasema kwamba Steve Nyerere, fanya upesi ujiengue ili mnyama.
Ingie. Lakini juzi kati hapo tena alikaa akamzungumzia vizuri Steve Nyerere, akamwambia unafaa. Kina Mwambino sio na nini nini.
Yani yeye yuko hivi anamsupport Steve kwa sababu Steve alipingwa na nani?
Alimsupport
Na Diamond Platnumz.
na Mondi. Okay. Haya bana. Wacha wajuane wenyewe kwa wenyewe.
Sasa bwana, Hamisa Mobetto kaweza kuposti picha katika muonekano fulani hivi amazing kwa kweli. Tumeshakuletea story kwamba Hamisa bwana yuko kule Marekani, New York City, ameenda kule kwa ajili ya madili yake tofauti tofauti na nini, au sio? Bado yuko kule mpaka sasa hivi na bado yuko lile lile eneo alilofikia.
Sawa?
Hatujai kuona hata siku moja labda ametoka ameenda Miami kama ambavyo yule Brett aliweza kumwambia yule CEO akipindi wanaongea, walikuwa live, walikuwa wanaongea na Fedi.
Okay.
Fedi the God. Akawa anaongea naye pale na nini, so akasema kwamba nadhani tutakuja Miami pia. Sasa kule akasema pia kwamba kule Miami ndiko anakoishi pia hata nani? Rick Ross. So akawa wanatarajia kwamba basi akienda kule basi tutaona labda yuko pia na Rose, tutaona pia na watu tofauti tofauti labda amekutana nao, lakini mpaka sasa hivi bado yuko pale New York. Sasa ameweza kuposti hiyo picha, alafu Mwijaku akaja akasema, mimi naomba shirikisho wakutazame kwa jicho la kipekee kabisa kwenye hili. Utatufaa Hamisa Mobetto, maana wewe ni mtoto mtamu sana. Sasa ona, yani yeye ameshaona mimi pia nafaa, lakini pia
Kwa okay. Na Hamisa. Kwa hiyo kwenye shirikisho naye Hamisa apewe nafasi ya kama nani?
msemaji.
Msemaji wa Hamisa hawezi. Yaani hapo mimi nasimama na taifa.
Kwa sababu anasema kwamba mimi naomba watu wa shirikisho wakutazame kwa jicho la kipekee kwenye hili, maana utatufaa sana wewe.
Okay. Lakini mimi nasema kwa Hamisa hawezi. Au Mwijaku anachukua tu labda tu jinsi anavyovaa Hamisa, ulembo lembo wake nini ndio anaweza ka hapana. Hapo hiyo ni kazi itakiwa hapo sasa ndo watasimama mpaka na watu hata kina Mama Dangote. Msikikana Hamisa. Mnamchukua Hamisa kweli? Mama Dangote kina kosha mtu atasimama hivi.
Ambao sio wasanii.
Ambao sio watu wasanii. Hamisa sio mwongeaji. Unajua kwanza kile kitengo kidogo itakuwa pia uwe mwongeaji yani. Hamisa yani mpole mpole sana. Au yani watu wengine tu yani wataka tuwe na vitengo vyao tu maalum vya ushauri na nasaha. Usikate tamaa. Yani usijisikie vibaya, wewe sio wa kwanza kupata maambukizi. Yani utapona. Yani ndio wakina Hamisa washauri yani vitengo kama vile wanatoa faraja. Usijisikie kwani ndio wa kwanza toka 70 na ngapi virusi imeingia nchini. Mambo usikate tamaa ndugu yangu. Kwa hiyo unakuta ushauri mzuri sana. Hamisa Mobetto, ila sio usemaji. Nataka mziki wetu ufike mbali. Watu kama kina Steve Nyerere, hivi kako hivi. Kina Mwijaku ongeaji ongeaji. Lakini japo kwa wana vigezo vya wanaambiwa una kigezo kaa pembeni. Hatari sana.
Sasa Mwijaku anasema kwamba Hamisa wewe utatufaa sana.
Unafaa kwenye shirikisho.
Utatufaa sana wewe.
Okay.
Maana ni mtoto mtamu. Sasa shirikisho na mtoto mtamu.
Wapi na wapi? Kwani sisi tunataka awe anafika pale sasa mtoto mzuri huyu. Ndio msemaji wa wasanii huyu. Wewe yeye jamani, kazuri. Kanafanya kazi kweli sawa na uzuri wake. Tunataka mtu anayepiga kazi. Sura ngumu ila anapiga kazi.
Lakini Hamisa amekuja kumjibu Mwijaku kwa kuweka emoji za kucheka sana. Alafu akamwambia Mwijaku, hebu niache.
Kaa basi kwa niache, usiniletee matatizo.
Kwa amekataa nafasi.
Hawezi. Yaani kuna vitu vingine unapewa nafasi afu mimi siwezi bana, hii siwezi. Yaani unajua uongozi ni hobby, ni kitu ambacho kiko damuni. Kiko damuni. Mimi nisha kupewaga kicheo fulani hivi enzi kipindi nasoma, nilikataa sana, lakini nikaambiwa kwamba ukikataa utaoga fimbo za viboko. Nikasema sasa hapo tena sasa kwa lazima yani ikabidi nikapita tu, lakini mimi yani kitu siwezi kuongoza watu. Yani siwezi, yani by nature siwezi kwanza kuona wewe fanye kile hiki, fanye kile, siwezi. Kwa hiyo hata Hamisa pia anakataa kwa sababu anajua yani kweli mimi ndo nianze tena atokee msanii labda akazingua, nianze kumwambia bana wewe ulichokifanya sio kizuri. Hicho ulichokifanya Diamond sio vizuri kwa sababu huwezi kujitoa kwenye tuzo wakati unajua kabisa hizi ni tuzo za nchi. Sasa siwezi kumkaripia yule mwamba. Kwa hiyo nasema uongozi ni siwezi. Uongozi ni kazi sana. Kazi sana.
Maana pia hata hilo la Diamond kutupeleka na ile msemaji maana yake alikuwa anatakiwa aliongee.
Maana unaonyesha matabaka kwenye nchi. Kama msanii lazima tuonyeshe kwamba wote tuko pamoja. Sisi ni watu wa moja, tumeungana. Tunafanya kazi kwa pamoja, hata kama itokeo utashindwa, ila ulileta jina. Kwa maana unapojitoa wewe ni kudharau tuzo za nchi. Kwa hiyo ndo msemaji kazi. Tukua wasemee, yani sio vizuri. Kwa sababu Hamisa ndo au kiongozi kweli, msemaji nitakiwa mtu serious sana hivi, mtu ambaye kidogo yuko konki yani kimaneno, ajenga hoja nini nini. Sasa Diamond wewe unajitoa kwenye tuzo. Unakuwa unajua haipendezi. So wapi ni? Kwa serious mama. Piga kazi.
Hapa anasema kwamba Mwijaku sio kweli bwana. Tumwache Hamisa endelee na mishe zake. Sasa kwamba Mwijaku huyu dadako ni mtamu sana. Sasa kwamba Mwijaku kabisa anatufaa kwenye shirikisho. Au ni baadhi ya watu ambao wanaonekana hatukuachi kwa lolote ambalo Hamisa utatia mguu.
Haya. Mashabiki ambao wapo pote pote. Pote pote wapo. Unafaa kabisa. Lakini Hamisa hafai ila kweli eti Hamisa ila asingeweza. Sema tu mimi namuelewa tu, lakini Hamisa hawezi.
Anakutana mtoto kwenye comment anafaa ila kweli.
Anafaa. Kweli anafaa huyo. Yuko vizuri.
Haya bwana. Bwana, sisi tusio waongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani bwana. Ka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.